Tofauti, ikiwa hapo ilikuwa maeneo ya Eldoret, lakini kwa hivi sasa tuelekee hapa jijini Nairobi ambapo shughuli ndipo ilipoanzia. Na katika wale ambao wako studioni, wageni wangu wananifahamisha kwamba leo Nairobi ndio itakuwa ujumbe unakuwa mzito zaidi, kwa sababu kumbuka, katika siku ya leo ndipo natizama ni siku ambao wabunge wetu pia katika bunge letu tukufu watakuwa wanapewa nafasi ya kuzungumzia na baadaye kuweza kupigia kura. Hivyo basi leo hii nao pia wamesema lazima wasikizwe mapema mno kabla mbunge akifika bungeni ajue aliyemchagua anataka kitu gani. Mtazamaji, kabla tuzungumze mengi, mwenzangu Ben Kirui katikati ya mji wa Nairobi, maafisa usalama wako hapo. Kidogo palikuwa kuna hatihati hapo jana, wengi wakisema tunaandamana kwa amani, tunahitaji kuimarishiwa amani, hatupasi kuvurugiwa amani. Je, leo maafisa wa polisi wanasemaje, wataimarisha amani ama itakuwa hali tofauti?
Naam, Rashid, vile ulivyosema, lakini kinyume na jinsi hali ilivyo katika mji wa Eldoret na pia vile vile mji wa Kisumu, hali katikati mwa jiji la Nairobi ingali tulivu. Tumeshuhudia maafisa wa polisi wameweza kufika hapa kwa idadi ambayo unavyoona wako hapa kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama na pia vile vile hakutakuwa na fujo, ama wale ambao watakuwa wanapanga kuandamana katikati mwa jiji la Nairobi watakuwa wanafanya hivyo bila vurugu, na pia kuhakikisha kwamba biashara ya watu itakuwa inaendelea vilivyo. Kwa hivyo tumeshuhudia maafisa wa polisi wakiwa tu hapa kwa wingi, wako imara kukabiliana na vurugu, na pia vile vile katika barabara ambazo tumeweza kupitia wakati tulikuwa tunaelekea hapa, tumeona barabara ya State House, tumeona pia vile vile katika eneo la Nairobi area maafisa wa polisi pia wakijiandaa na vile vifaa vyao vya kukabiliana na fujo ili waweze kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi kuhakikisha kwamba hali itakuwa inaendelea sawa ama kutakuwa na vurugu. Lakini pia vile vile Rashid, unavyoona Wakenya pia wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wanaelekea kazini kujenga taifa. Kwa hivyo tunasubiri kuona ni kipi kitakuwa kinaendelea hapa, manake tuliweza kupata kwamba ama kuangalia tu kwenye mitandao ya kijamii na pia wale ambao wanaharakati ambao watakuwa wanakuja hapa kuweza kuandamana kushinikiza ile mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 iweze kuangushwa na wabunge, ama kufuatilia tu yale yatakuwa yakiendelea bungeni, wabunge watakapoanza kujadili ama watakapoanza kupigia kura vipengee mbalimbali vilivyoko kwenye mswada huo wa fedha mwaka wa 2024. Kwa hivyo tumeshuhudia maduka yamefunguliwa, biashara zinaendelea kama kawaida, na Wakenya wako katika harakati zao za kujenga taifa wakielekea kazini na pia kuendeleza tu shughuli zile za kawaida. Kwa hivyo Rashid, tutakuwa tunapiga darubini na tutakuwa tunaelekea pia vile vile katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Nairobi kuhakikisha kwamba tunaweza kuonyesha picha za moja kwa moja kwa watazamaji wetu kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Na kinyume na siku ya Jumanne, Rashid, tulikuwa tunaona pale katika sehemu ya Tom Mboya tulikuwa tunaona kwamba maafisa wa polisi hawakuwa na ruhusu yeyote kuweza kuketi pale, ama kama una shughuli yoyote ambayo unafanya pale, walikuwa wanaondoa raia. Na vile vile ni kama tunaweza kushuhudia kuona maafisa wa polisi wameweza kuvuka katika upande ule wa pili wa barabara ya Tom Mboya, na tunafikiri kwamba wale ambao wamekita kambi pale, wameketi pale, hawana shughuli, watakuwa wanaambiwa kwamba waondoke, wasije wanakuwa wanapanga maandamano. Lakini tunaona tu hali bado iko tulivu, magari pia yakielekea maeneo tofauti tofauti ama kwenye stendi tofauti tofauti weza kuelekeza Wakenya ama kusafirisha Wakenya kuelekea katika shughuli zao. Kwa hivyo naona jinsi hali ilivyo Rashid, naona Wakenya wako katika shughuli zao za kawaida. Wakenya pia wamepiga tu kambi hapa waki subiri subiri tu kuona pia hali itakuwa vipi. Rashid, kwako studio, tutakuwa tunaangazia darubini yetu katika pande tofauti za jiji la Nairobi.
Naam, shukran sana Ben Kirui, kwa kweli anatuambia kwamba Nairobi kuna utulivu kiasi cha haja, hakujaanza kuonekana makundi ya wale ambao wanaandamana. Labda.